Hello, leo tena ni siku nyingine ambayo Bwana ameweza kutupa kibali, kutupa uzima, kutupa afya. Kwa kweli kuiona siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Yaani kwanza ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa akili zetu sisi na fahamu zetu na mali tulizonazo na maarifa tulionayo hayawezi kutufanya sisi tuweze kuiona kesho, lakini kwa nafasi na neema ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu ametuwezesha, ambaye ndo anatupambania kila kuitwapo leo, ambaye ndo anatupa ulinzi. Ukiona umeweza kutoka tarehe ya jana na kuingia tarehe ya leo, basi mshukuru sana Mungu, kwa sababu kwenye tarehe ile ile ya jana ulikuwa na wenzako, lakini hamjavuka wote. Mwenzako amebaki kule na jina lake limeshabadilika, amekuwa tena mtu mwingine, lakini wewe bado unaendelea. Kwa kweli ni nafasi ambayo sisi tunapoiona tarehe nyingine, kutoka tarehe ya kwanza inaingia tarehe ya pili, basi huwa tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ni neema. Ni neema, sio kwamba labda sisi ni wema sana, sio kwamba sisi labda tuna akili sana kuliko wenzetu ambao hawajaiona tarehe. Hapana, wote tuna madhaifu, lakini Mungu ndo anatusaidia. Hivyo namshukuru pia Mungu kupitia wewe ambaye unaendelea kunitazama hapa hapa, Tunaangaza Pasipo Angazika. Kwa kweli mmekuwa baraka sana kwangu, yaani mmekuwa faraja sana, mmekuwa baraka sana. Ingawa kuna wengine wanatukana, ingawa kuna wengine wanafoka, ingawa kuna wengine, kila mtu ana kile anachokizungumza, lakini kitu ambacho namshukuru Mungu, anatukana na huku tayari ameshanifollow. Kwa kweli ni neema, ni neema. Maana yake Mungu anamweka ili aendelee kujifunza zaidi na zaidi, lakini pia tuendelee kujifunza wote kwa pamoja. Chochote unachokiona kinapostiwa, Tunaangaza Pasipo Angazika, hicho kinachopostiwa pale, elewa kina faida sana kwenye maisha yetu sisi sote. Yaani hata mimi ambaye ndio nakupostia, elewa huwa kuna wakati ikifika na nasikiliza kila ambacho Mungu alikituma kusema pamoja na wewe. Yawezekana kilitumwa maalum kwa ajili yangu. Kwa nikishamaliza na mimi wanapitia na kisikiliza kwamba Mungu alikuwa anasema nini juu ya taifa, juu ya watu, juu ya wapendwa ambao wananifuatilia. Kwa hiyo kiona kitu chochote kimeluka hapa, Tunaangaza Pasipo Angazika, kimelushwa, elewa kina faida kwenye maisha yetu, elewa kina baraka, elewa kinaweza kikawa ndo daraja la kuweza kutuvusha pale tuliposhindwa na kwenda sehemu nyingine. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kutoka followers 10, mmoja kabisa, yani ya kwako ya kwanza mpaka leo angalau tunaelekea kwenye followers 4,000 na ushee. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, lakini pia kwa wewe ambaye ndo naendelea kunifuatilia, basi hebu kuwa karibu na channel ya Tunaangaza Pasipo Angazika. Bila kuchukua muda, nataka tutazame kitu kimoja. Nataka tujifunze neno la Mungu katika siku hii ya leo, na neno la Mungu ambalo Mungu ameweza kunipa ili sote tuweze kujifunza. Nimekwambia sisi sote ni wanafunzi ambao tupo kwa ajili ya kumsikiza Roho Mtakatifu aweze kutufundisha. Somo linasema kanuni ya kuishi maisha mapya. Kanuni ambazo zinakufanya wewe uweze kuishi maisha mapya. Unapookoka, Biblia inasema hata mtu akiokoka, ngoja nipasome hapa. Inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa tayari huyu mtu alishaokoka. Alipoingia ndani ya Kristo akawa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita. Maanake ule uchafu wote wa zamani, yale mambo yote ya zamani, zile takataka zote alizokuwa anazifanya hapo awali tayari zimepita, yani ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Sasa haya maisha mapya ndo sasa yana kanuni ili uweze kuyaishi. Nini ukiache ili uendelee kuishi kwenye maisha mapya? Nini ufanye ili uendelee kuishi kwenye maisha mapya? Kwa hiyo kwenye maisha haya mapya kuna kanuni zake ambazo nitakusaidia ili uweze kuishi kwenye haya maisha mapya. Mwingine unakuta ameokoka, amebatizwa, yupo kanisani vizuri kabisa, lakini hayaishi maisha mapya kama Biblia inavyosema ya kwamba hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Biblia inaposema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, maana yake inatakiwa uyaishi hayo maisha mapya. Sasa kuna watu wameokoka, lakini hawayaishi hayo maisha mapya. Kwa sababu gani hawayaishi? Hawayaishi hayo maisha mapya kwa sababu hawakupewa kanuni ya kuweza kuyaishi hayo maisha mapya. Na ndio maana aliyeokoka na ambaye hajaokoka kuwatofautisha ni ngumu sana, kwa sababu huyu ambaye ameokoka, ambaye tulitarajia aishi maisha mapya, hayaishi hayo maisha mapya, anaishi yale maisha ya kale ambayo Biblia inasema yamekwisha, tazama yamepita. Sasa huyu bado hayajapita kwake, bado anayo. Huyu bado hayajakwisha kwake, bado anayo, maanake anaishi kwenye maisha yale yale ya zamani. Sasa nitakupa kanuni ambazo zitakufanya wewe ukizizingatia hizi kanuni daima utaishi maisha mapya kama Biblia inavyotaka tuishi maisha mapya, wala tusiigize wala tusiangalie sijui yule anaishije. Ni kwamba tumeokoka tuishi maisha mapya sawasawa na Biblia inavyozungumza, tuwe watakatifu. Maana ya maisha matakatifu ni kwamba uwe msafi kuanzia rohoni mpaka mwilini, uwe msafi kinywani, uwe msafi machoni, uwe msafi kila kiungo cha mwili wako. Kwa ni lazima unapokuwa kiumbe kipya lazima sasa uyaishi yale maisha mapya. Sasa kabla sijakupa kanuni za kuishi maisha mapya, nataka tupitie sehemu moja, alafu zeni sasa nitaanza kukupa kanuni za kuishi maisha mapya. Maisha ya zamani na maisha mapya. Nataka tuangalie kitu kimoja kinachoitwa maisha ya zamani na maisha mapya. Mwanadamu yeyote ambaye leo yupo anapumua, mwanadamu yeyote, Mkristo yeyote ambaye leo yupo anapumua vizuri, lazima awe na historia mbili kwenye maisha yake. Kama umeokoka, kama umempokea Yesu, umemwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, elewa lazima uwe na mambo mawili, maanake maisha ya zamani na maisha mapya. Na hapo ndipo watu wengi huwa tunawapima sasa kwamba huyu kama ameokoka anaishi maisha gani? Ni yale yale ya kale au tayari ameshakuwa mapya? Na hayo mapya yako wapi? Tunayaonaje hayo maisha mapya, ili tumtofautishe yule wa zamani wa mambo ya zamani, mambo ya kale, na huyu wa mambo ya sasa hivi, huyu wa sasa. Je, nani ambaye yupo sasa? Kwa sababu leo kuna mtu ambaye ameokoka lakini hayaishi hayo maisha. Kwa nitakusaidia sana, kikubwa tu wewe kuwa makini. Hapa leo tutatazama zamani, maisha ya zamani, lakini pia tutatazama na maisha mapya. Maisha mapya, yaani mtu anapokuwa ameokoka lazima, nimekwambia, lazima awe na vitu viwili vya kumbukumbu kwake, kale na sasa, kale na sasa. Hapo ndipo tunapopata historia nzuri ya kusema huyu kaokoka au hajaokoka. Sasa walio wengi wao Wameokoka, lakini bado wanaishi kwenye maisha yale yale ya zamani. Na ndio maana nikakwambia kumtofautisha ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka ni ngumu sana. Sikiliza nikwambie kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wake wa 17 na kuendelea. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hapa Paulo anasema na watu ya kwamba tusienende kama watu wa mataifa, mwenendo wetu usiwe kama watu wa mataifa. Maana yake hapa anatukumbusha hapo zamani jinsi ambavyo mlikuwa mnayaishi hayo maisha, lakini baada ya kukombolewa msienende kama watu wa mataifa, msienende kama watu wa ulimwengu, msienende kama watu ambao hawajaokoka. Paulo hapa anazungumza mstari wa 20 wa 19, ambao wakiisha kufa ngazi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kuyafanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sio mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, vueni kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Kumbe kuna ule mwenendo wa kwanza. Paulo anasema tuuvue ule mwenendo wa kwanza, vueni habari ya mwenendo ule wa kwanza. Tumeshaokoka sasa, ili tutazame maisha ya kale na maisha mapya, lazima tuwatofautishe, lazima tuvue ule mwenendo ule wa zamani. Tunapozungumzia habari ya mwenendo, maanake tunazungumzia maisha halisi, yale ambayo unayaishi. Unaishi maisha gani? Mwenendo wako wa maisha ni upi? Maisha ambayo, formula ambayo umejitengenezea wewe mtakatifu, formula gani ambayo umejitengenezea kwenye maisha yako? Huo ndio mwenendo. Ni maisha ya dhambi au maisha ya kumtukuza Mungu? Kwa mwenendo wako ule wa kwanza ulikuwa ni mwenendo wa maisha ya dhambi, ulikuwa ni mwenendo wa kutenda maovu, ulikuwa mwenendo wa kuchukia, wa kufanya vitu vya ovyo, ulikuwa ni mtu wa kufanya dhambi kila kuitwapo leo. Ni mwenendo ule wa zamani. Paulo anasema basi uvueni habari ya mwenendo ule wa zamani, ule wa kwanza. Anaendelea Paulo anasema ya kwamba mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utumwa zamani unaoharibika, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifata tamaa zenye kudanganya. Ule mwili wa zamani, ule utu wa zamani tuliokuwa tunadanganywa, tuliokuwa tunatukanwa, ule utu wa zamani tuuvue. Yale maisha ya zamani tuachane nayo. Paulo anaendelea kusema, anasema ya kwamba na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Tuvue ule uongo, tuyavue yale maisha ya zamani, tuachane na yale mambo ya zamani. Biblia inasema ya kwamba na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya. Hapo tunaangalia maisha ya zamani na maisha ya sasa hivi. Tuvue ule mwili wa zamani ulioharibika, tuvae mwili mpya. Sasa tutakapovaa mwili mpya, tutawezaje kuishi huo mwili mpya? Nini tuzingatie kwenye huo mwili mpya? Na ndio maana nimekwambia nataka nikupe kanuni za kuweza kuishi kwenye maisha mapya ya utakatifu. Tuvue yale mazambi, yale matamaa ya mwili, yale madanganyo, ule uongo tuuvue, tukaseme kweli. Lakini leo kuna watu wameokoka bado wana uongo, maana yake bado hawajauvua ule wa zamani, bado anaishi nao, lakini yupo kanisani. Kwa hiyo Paulo anapotukumbusha ya kwamba mwenendo wetu usio kama ule mwenendo wa zamani, bali sisi tukavae utu mpya. Na tulipookoka tulifanikiwa kuishi katika mwenendo mpya, na tuliambiwa lazima tuishi kwenye mwenendo mpya. Lakini leo kuna watu hawaishi kwenye mwenendo ule mpya, bali wanaigiza, yaani wanaigiza kuishi kwenye mwenendo ambao tulitakiwa tuishi, lakini hawaishi. Ndio changamoto hapo, walio wengi hawaishi. Kwenye kitabu hicho hicho tena Waefeso sura ya 2 na ule mstari wake wa 11, maandiko matakatifu yanasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli. Kumbe zamani tulikuwa hatuna Kristo. Tunapozungumza sio kwamba Yesu hakuwepo. Yesu alikuwepo, lakini tulikuwa bado hatujaokoka. Ndio Biblia inavyosema hapo zamani mlikuwa, yaani tulikuwa hatuna Kristo. Manake kama ni Injili tulikuwa hatujahubiriwa, ingawa Yesu alikuwepo na wahubiri walikuwepo, ila mimi na wewe ndio tulikuwa bado hatujataka kuokoka. Ndio hiki kinachozungumza mwenendo wa zamani, manake hatukuwa na Kristo, hatukufundishwa, Roho Mtakatifu hakuwepo ndani yetu. Lakini kwa sasa baada ya kuokoka, manake tuna Roho Mtakatifu, tuko naye, tuna Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye sisi kwetu sisi ndio anayetusaidia. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mpaka nitakapowaletea msaidizi. Kwa msaidizi huyu yupo kutufundisha sisi, kutuambia ya kwamba yale mambo ya zamani tuachane nayo, tuenende na mambo ya sasa ambayo ni mambo mapya. Tuvue ule utu wa zamani, tuvalishwe utu mpya. Sasa kazi ni kuishi kwenye huo utu mpya. Hapo ndipo kuna kipengele inasema ya kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pengine utaendelea wewe mwenyewe. Kwa hiyo jinsi ambavyo tulikuwa tumeharibika kwa damu ya Yesu Kristo ikaja ikatufanya ili tuishi kwenye maisha mapya.
Kwa kuna maisha ya zamani, lakini kuna maisha mapya. Na ndio maana nikakwambia mtakatifu yeyote lazima awe na historia kwamba zamani nilikuwa moja mbili tatu, lakini sasa niko hivi na hivi. Mwenendo wako mpya ndio utakao kutofautisha. Watu hawataweza kukutofautisha kwa mtazamo, bali wataangalia mwenendo wako, wataangalia matendo yako, wataangalia maisha yako. Je, yupo sawa? Ameokoka? Mwenendo mpya anauishi? Hapo ndipo kuna kipengele. Na walio wengi hawaishi kwenye mwenendo mpya, bali wanaishi kama dunia inavyotaka. Ikiwapeleka dunia kusini, na wao wanaenda, kwa sababu ndivyo jinsi ilivyo, yaani ndo wanaifata dunia. Lakini huyo tunayezungumza naye yupo kanisani. Maana yake huyu kwa kifupi ni kwamba haishi kwenye mwenendo mpya, bali anaishi kwenye mwenendo wa zamani. Sasa mimi sipo kukukumbusha mambo ya zamani, ila nipo kukupa kanuni za kuzingatia sana unapokuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ukiliangalia ni neno dogo ambalo linazungumzika, lakini katika ulimwengu wa roho ni neno kubwa sana, yaani ni kubwa sana sana sana. Yamekuwa mapya. Mapya hayo yapi? Ya kale yamepita, ambayo yalikuwa ni uongo, uzinzi, umalaya, sijui kitu gani, yamepita, yamekuwa mapya. Sasa haya mapya tunataka tuyaone ni yapi? Kwa unaweza kusema tu ni neno dogo, ya kale yamepita. Sawa, yamepita. Ya sasa hivi yako wapi? Hapo ndipo panapo tutakapoona hasi na chanya iko wapi, zamani na sasa. Unaishi kwenye hayo maisha mapya? Unaishi kwenye hayo maisha au ndio unatuigizia? Unaishi kwenye hizo kanuni, kwenye maisha mapya unayaishi? Kwa wengi hawaishi kwenye maisha haya mapya, hawaishi sababu walijua tu ni neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia, lakini je, unaishi hivyo? Mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja, endelea kufuatilia, endelea kukaa hapa hapa, tunaangaza pasipo angazika. Nikupe mbinu za kuweza kuishi kwenye maisha mapya. Nitakupa kanuni ambazo zitakusaidia wewe uweze kuishi kwenye maisha mapya na uwe na ushuhuda pia wa kuweza kuambia wengine. Hivyo mimi leo kwa leo sina mengi sana ya kuzungumza, nimetanguliza tu kipengele hiki, lakini somo litakuja ambalo utajifunza namna ya kuishi maisha mapya. Tuache kuigiza kuishi maisha mapya, bali tuishi maisha mapya kama tumeokoka. Tusifate dunia, tusifatishe dunia pamoja na mambo yake, tusifate. Tumtake Roho Mtakatifu anatufundisha nini. Tulipookoka tuliachana na vitu vya zamani au tuliendelea navyo? Tulipompokea Roho Mtakatifu, tulipompokea Yesu, je, tunayaishi hayo maisha au tunaigiza? Kwa Mungu akubariki sana. Nikutakie tu kwamba endelea kubaki hapa hapa, tunaangaza pasipo angazika. Mungu akitujalia, basi nitakuletea kipengele cha kwanza, kanuni ya kwanza ambayo inakufanya wewe uweze kuishi kwenye maisha mapya. Kanuni hizi ni muhimu sana, zifuatilie. Mungu akubariki sana. Tunaangaza pasipo angazika. Amen.